Ingawa hawakuwa na vingi lakini walionekana wakiogelea katika bahari ya furaha, furaha furifuri. Na baadhi ya waja wakawa wametabiri wakasema pia huenda ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu waliotumwa kufundisha ulimwengu juu ya mapenzi ya maki, maana walikuwa katikati ya nyonda isiyokuwa na mfano, namna walivyoogelea kwa pamoja katika bahari ya furaha. Lakini zumbukuku ulimwengu huko huku haukuishiwa maneno kama kawaida yao. Wakatabiri hawatoweza kuikatisha hiyo bahari ya furaha, watazama si muda mrefu. Lakini kwa sababu ya ngalawa yao ya kusameheana, kwa sababu ya ngalawa yao ya kupigana msasa, na kwa sababu ya ngalawa yao ya kutulizana, hatimaye walishinda mawimbi ya mafarakano. Wakati mwingine waliitana bui wangu, na wakati mwingine waliitana muhibu wangu, na wakati mwingine waliitana msena wangu, mwandani wangu. Ndiposa wakafanikiwa sana kuikatisha ile bahari ya mafarakano, wakaelea, wakaogelea kwa pamoja katika bahari ya furaha furifuri. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir. Pahala fulani hapa Afrika, Afrika yapendeza, Afrika yapendeza, panapendeza. Na kule unapopaona kule pale ni Ziwa Victoria, liko kwa uzuri kabisa hapo karibu ni Ziwa Victoria. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir. Mpaka wakati mwingine naheyuka huku nikiweseka kibwendo wazimbi.